Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Rais wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli leo Julai 9 mwaka 2020 amewaongoza viongozi mbalimbali kutoa pole kwa familia ya marehemu Job Lusinde. Marehemu Balozi Lusinde ni miongoni mwa mawaziri 11 wa kwanza Tanganyika. Pamoja na Rais Magufuli, pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuwa miongoni mwa viongozi waliofika kuhani msiba huo.
Jamani, naomba mlete maji huku jamani. Naam, anakwenda kwa kina mama pale, wanafamilia. Kutuliwaza, kutufariji, asante sana sana. Shukrani kubwa sana. Ametutania na hapa ndio faida ya utani. Hii ndio thamani ya utani. Mheshimiwa Rais sasa naam, anasalimiana na DC Deo Ndejembi. Kienda akielekea kwenda kwenye majukumu makubwa, maana Chama cha Mapinduzi kipo kwenye heshima kubwa sana katika familia hii ya kina Mzee Lusinde, kina Malecela, kwamba kutembelewa na kiongozi mkubwa kabisa wa juu wa taifa letu ni heshima na upendo mkubwa. Ni kielelezo cha jinsi gani rais wetu anavyowapenda wananchi wake. Asante sana Mheshimiwa Rais, umeleta faraja kubwa katika familia hii. Nasi tuzidi kumwombea rais wetu, Mungu amlinde, ampe afya njema, aendelee kuitumikia taifa na kuwapenda sana wananchi wake. Si viongozi wote wanatenda hivyo, ni Tanzania tu na hasa ya Muungano wa Tanzania. Anakuja kutoa pole kwa mama na watoto. Niwaombe watoto muingie kule ndani tafadhali. Watoto wa baba yetu Mzee Balozi Lusinde. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge akisalimiana na mdogo wake na marehemu Mheshimiwa Dr. John Samuel Malecela, Waziri Mkuu mstaafu. Ataanza kwanza kwa kuweka saini kwenye kitabu hiki cha maombolezo, na hapo baada ya hapo ndio ataingia ndani ya nyumba ili amfariji mama na watoto.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tangu haya mambo yalipotokea, mipango.
Kwenda sasa kwa kina mama, kaeni tu akina mama, kaeni, kaeni, kaeni tu. Muwe na amani kabisa. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshamaliza, tunakushukuru sana kiongozi wetu kwa moyo mkubwa kabisa wa upendo ambao umeipatia familia hii. Kwa hakika tutaendelea kuwakumbuka nyinyi viongozi mnavyoonyesha mfano katika nchi hii na hata mataifa mengine. Na hakika Mheshimiwa Dr. Edmund Mndolwa amekwisha wasili hapa, yeye ni mwenyekiti wa jumuiya yetu ya wazazi, anaweka saini kwa pole kina mama wako hapo, na ndugu na kina baba. Basi anawasalimia pale akina mama, poleni sana. Mwakilishi wa familia ya baba wa taifa. Baada ya hapo, mzee Malecela atatoa shukurani kwetu sisi wote waombolezaji pamoja na viongozi, na ndipo tutatoa sasa fursa ya kuuaga mwili wa marehemu kwa mpangilio ambao tutaueleza pale kanisani.
Ninachukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa jinsi mlivyokuwa nasi. Ratiba iko kama ifuatavyo. Watu wataendelea kuomboleza leo na mpaka jioni na kesho. Kesho kama kwenye saa 4:30 tutakwenda kanisani. Tutakapokwenda kanisani tutaendelea na sala mpaka kwenye kati ya saa 6:30 na saa 7 ndio tutaondoka kutoka kanisa kuu la Anglikana na kwenda Kikuyu kwa ajili ya mazishi, na huko ndiko yatakuwa mazishi. Na tutakapomaliza huko, wale wachache watakaoweza watakuja hapa nyumbani kwa ajili ya hilo ni la kimila cha Kigogo, tunasema iviku. Iviku maana yake ni kwamba wanakuja watu kuelezwa jinsi marehemu alivyougua na nini na details zote, lakini hiyo na itakuwa kwa lugha ya Kigogo. Kwa hiyo lakini wengine wote wanakaribishwa, na hapo kwa kweli nadhani ndio tutangojea tu jioni iwe ni mwisho. Asanteni sana.
Subscribe Mwananchi Digital.